إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. عباد الله، Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amehimiza sana umma wake suala la kutafuta ilmu katika kila ibada wanaoifanya. Qala sallallahu alayhi wasallam: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amtakia khairi basi atamfahamisha hii dini. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatoa makamio makali kwa wale wanaowaelekeza watu bila ilmu, wakawa ni sababu ya kuwapoteza watu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Watabeba mizigo yao kamili siku ya kiyama ya madhambi, waliyadhu billah. Wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, kwa sababu dhambi zao zimefikia na kuenea kwa wengine, ikawa ni sababu pia ya kubebeshwa madhambi ya wale wanaowapoteza bila ya ilm. Ala saa ma yazirun, ni mzigo mbaya ulioje wa mtu kuubeba kama huo. Ibadallah, tukiwa twayazungumza haya, ni ibada nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha, bali ibada zote, hakuna ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafundisha masahaba wake. Lakini ni wangapi katika Waislamu ambao wako mbali kabisa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada wanazozifanya? Kila ibada unaoifanya, ndugu zanguni, ni wajibu juu yetu tujiulize, je, hii ibada ndivyo alivyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Katika ibada ambazo leo wengi katika Waislamu wamepinda na kufuata matamanio ya nafsi ni ibada zinazofungamana na maiti, ahkamul janaiz. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza ahkam zinazofungamana na maiti, kuanzia yule mwanadamu anapokaribia kuondoka katika huu ulimwengu mpaka atakapozikwa na kuingizwa kaburini na yale yanayofuata baada ya hapo.
Ni yapi yanayowajibika kwa yule ambaye ni mgonjwa, ambaye amehisi kuwa ataondoka katika huu ulimwengu? Ni wajibu juu ya kila ambaye ameshikwa na maradhi ambayo ahisi kuwa ataondoka katika huu ulimwengu, aridhie qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na awe na subra juu ya hilo. فعن صهيب بن سنان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Ni la ajabu jambo la huyu Muislamu. Mu'min mambo yake yote ni khairi, na hili hatalipata isipokuwa mu'min. In asabathu sarra shakara fakana khairan lah, akipatikana la kumfurahisha husubiri au hufurahia lile jambo na akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, na ikiwa atapatikana na madhara na jambo ambalo halilingani na vile anavyotaka katika nafsi yake, husubiri ikawa ni khairi kwake yeye. Walhadithu rawahu al-Imam Muslim. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله تعالى. رواه الإمام مسلم. Asife mmoja wenu isipokuwa ana dhanna nzuri juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza ni wajibu kuwa na subra na kuridhia qadar aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ambalo ni wajibu kwa yule ambaye ni mgonjwa, atarajia katika maradhi yake pengine aweza kuondoka katika huu ulimwengu, baada ya kuwa na subra juu ya yale yaliyompata kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, awe aondoka baina alkhawfi warraja, akiwa yuwayaogopea madhambi yake na kutarajia Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أن النبي صلى الله عليه وسلم عاد شابا وهو بالموت. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtembelea kijana mmoja akiwa mgonjwa maradhi ambayo yuko katika hali ya kuondoka katika huu ulimwengu. Kijana mdogo. Leo wengi katika vijana twadhania kuwa tuna umri mrefu mbele yetu, lakini ni wangapi katika vijana ambao tuwaacha katika zama hizi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, kaifa tajiduk? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule kijana hali yake. Faqala, wallahi ya Rasul Allah, inni la arju Allah wa akhafu dhunubi. Ya Rasul Allah, mimi natarajia Allah subhanahu wa ta'ala atanisamehe, lakini naogopa madhambi yangu niliyoyafanya. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allahu ma yarju wa aminahu mimma yakhaf. Akhrajahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule kijana, wallahi mambo haya mawili hayatakusanyika katika moyo wa mja katika hali kama hii, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokitarajia na amrehemu, na atamweka na amani kutokamana na kile anachokiogopa, nao ni athari ya madhambi aliyoyafanya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله, na vile maradhi yatakavomzidia Muislamu, sheria imemkataza kutamani mauti au kuomba mauti. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه، فإن كان لا بد فاعلا فليقل: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, asitamani mmoja wenu mauti Kwa sababu ya madhara aliyomfikia. Na ikiwa hakuna budi, basi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amchagulie kuwa ikiwa uhai ni kheri kwake yeye, basi na ampe umri, na ikiwa kufa kwake ni kheri kwake yeye, basi na aondoke katika huu ulimwengu ni bora. Kwa sababu ikiwa ni mwema apate muda wa kutosha wa kuweza kukithirisha katika mema, sababu mauti yakimfikia itakuwa mwisho wa mema yake. Na ikiwa ni muovu apate muda wa kuweza kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na uovu aliofanya, waliyadhu billah. Ibadallah, ni wajib juu ya Muislamu ikiwa ana dhulma amemdhulumu ndugu yake Muislamu amregeshee, na ni wajib juu yake kutaka msamaha kwake kabla ya kufikiwa na mauti. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kanat indahu madhlamatun li akhihi min irdihi au malihi, yoyote ambaye ana dhulma amemdhulumu ndugu yake katika heshima yake au mali yake, falyuaddiha ilayhi, basi na aifikisha ile amana na amrejeshee mwenyewe. Min qabli an yatiya yaumul qiyama, kabla haijakuja siku ya kiyama. Kwa nini? Qala laysa thamma dinar wala dirham, siku hiyo hakutakuwa na dinar wala dirham, innama hiya alhasanat wassayiat, ni mema na maovu. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu wa u'tiya sahibahu, ikiwa ana amali njema basi atapokonywa amali zake kisha apewe yule aliyemdhulumu. Fa in lam yakun lahu amalun salihun, ikiwa hana amali njema, ukhidha min sayiati sahibihi fahumilat alayhi, rawahu al-Bukhari, yatachukuliwa maovu ya yule aliyemdhulumu kisha mzigo ule abandikwe yeye, waliyadhu billah. Lakini tizama tunavyoishi leo, wallahi muislamu amdhulumu mwenzake wala hajali wala hafikirii kuwa kesho atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, wakati ambao mtu hahitaji jema moja, leo iwaje iwapokonywa mema yake apewe mwenzake. Wakati ambapo mtu ajuta kwa yale aliyoyafanya, apewa na maovu ya mwenzake juu yake kwa sababu ya dhulma aliyomfanyia. Na kwa sababu ni ada ya wengi katika watu kuzua katika dini, haswa katika mambo yanayofungamana na jeneza, imekuwa ni wajibu kwa Muislamu kuwahusia watu wake azikwe katika mafundisho ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amalan biqauli llahi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghilabun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na watu wenu kutokamana na moto, moto mkali. Alaiha malaika ghilabun shidad, katika moto wa Jahannam kuna malaika wakali tena wenye nguvu. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kabla haijafika siku hiyo, iwe mtu kabla hajaondoka ulimwenguni awahusie watu wake azikwe kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa watafanya kinyume na wasia wake, hana masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa yuwafahamu kuwa yule atakayemzika atampeleka kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha asiwakanye na kuhusia dhidi ya jambo hilo, basi atabeba mzigo wa madhambi ya uzushi utakaozuliwa katika mazishi yake. Insha Allah taala, katika jum'a zitakazokuja tutaendelea kuzungumzia yanayofungamana na ahkamul janaiz na uzushi ambao mwingi uliozuliwa na watu, waliyadhu billah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.